Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, saa imefika, litukuze jina lako e Bwana. Sante kwa uaminifu wako na baraka zako. Tunakushukuru kwa kutupa sisi watoto wako neema ya kufika nyumbani mwako e Bwana. Mioyo yetu ina kiu na shauku ya kusikia kutoka kwako. Fungua Bwana nafsi zetu na mioyo yetu, tusikizishe sauti yako e Bwana. Tupe ujumbe wa neno lako uliokusudia, ujumbe ambao utatuvusha katika mazingira tulionayo e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kukushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Basi nikukaribishe tena leo ikiwa ni siku ya 4 ya semina yetu na maombi yetu ya mfungo hapa kanisani. Kumbuka kwamba huu ni mfungo wetu wa kila mwezi na maombi yetu kwa Bwana kwa ajili ya kuimarisha maisha yetu ya imani pamoja na Mungu wetu. Na utakumbuka kwamba kichwa cha somo letu tunalokwenda nalo kinasema ulinzi wa Mungu katika saa ya kujaribiwa kwako. Ulinzi wa Mungu katika saa ya kujaribiwa kwako. Na maandiko ambayo tunayasimamia ni kutoka kwenye kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari ule wa 7 mpaka ule wa 12. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 7 mpaka ule wa 12. Sasa kwa wale ambao hawakuwa pamoja na sisi, labda tu nirejee kidogo mambo machache, alafu tuweze kupata namna ya kuwa pamoja ili tuendelee na safari yetu ya leo. Kimsingi Mungu anasema kwenye neno lake ile Ufunuo sura ya 3 mstari wa 10 pale anasema, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda ili utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, ili kupata kuwajaribu wale wakaao katika uso wa nchi. Sasa nikasema ya kwamba majaribu yanatoka kwa Mungu na majaribu pia yanatoka kwa Shetani. Lakini majaribu yanapotoka kwa Mungu hatuyaiti majaribu, tunaita mitihani, kwa sababu lengo lake linakuwa ni zuri tu. Lakini majaribu yanapotoka kwa Shetani lengo lake ni uharibifu. Jana uliona hiyo kwamba jaribu linapotoka kwa Shetani linabeba uharibifu. Lakini mtihani unapotoka kwa Mungu hauna lengo la kuharibu. Mtihani unapotoka kwa Mungu au jaribu linapotoka kwa Mungu, anakuwa amekusudia kufunua udhaifu ulionao na kutaka kudhihirisha kiwango cha nguvu ya imani ulichonacho. Ndio maana analeta mtihani, analeta hilo jaribu. Mungu anataka aangalie upendo wako ndani kumuhusu yeye ukoje. Lakini shetani pia anapoleta jaribu anataka kufunua udhaifu wako ili autumie huo udhaifu kujinufaisha. Akiona kuna kiwango cha nguvu, atahakikisha ameidhoofisha hiyo nguvu yako ya imani ili afike mahali aweze kunufaika. Kwa hiyo Mungu anataka kujinufaisha na udhaifu wako, na shetani pia anataka kujinufaisha na udhaifu wako. Sasa Mungu anapoleta mitihani na shetani anapoleta majaribu, wote wanataka kuibua udhaifu ulionao na kujua kiwango cha nguvu ulicho nacho, ili shetani autumie kwa makusudi yake, lakini na Mungu atumie kwa makusudi yake. Na nikakwambia nguvu na udhaifu vina tabia ya kujificha ndani ya mtu, havionekani kwa urahisi. Ndiyo maana mtu atang'ang'ana kweli afiche udhaifu wake usijulikane, usionekane. Lakini mimi nakwambia huna namna, kwa sababu Mungu Ataleta mazingira ya kuhakikisha anaibua udhaifu ulionao. Na kama si Mungu, shetani ataleta mitihani, ataleta majaribu ambayo yataibua udhaifu wako. Kwa hiyo huna namna ambavyo unaweza ukaficha ukakalia namna hii. Lazima kama si Mungu, shetani yote wataibua udhaifu ulionao au nguvu ulizonazo. Sasa Mungu akiibua hiyo ni kwa sababu nilikwambia jana, anataka akujulishe udhaifu wako au shida ulionayo, mapungufu ulionayo. Ukishayajua umtafute yeye kama daktari, umwendee yeye kwa tiba ya udhaifu wako. Sasa akifunua udhaifu wako alafu ukakimbia ukaenda mbali na Mungu, wewe utakuwa hujijui, utakuwa hujielewi. Ni sawasawa na mgonjwa anayejua kwamba ana maradhi alafu anamkimbia daktari. Anamkimbia daktari. Kwa hiyo Mungu anapoleta mitihani anataka aibue udhaifu ili akujulishe wewe. Ukishaelewa tatizo lako umwendee yeye. Maana anasema yeye kwa sababu alijaribiwa kama sisi kwenye mambo yote akashinda. Kwa hiyo anao uwezo wa kuwasaidia wale wanaopita kwenye majaribu. Anao uwezo. Tena anasema Mungu anajua kuwaokoa wateule wake na majaribu. Kwa sababu yeye mwenyewe alishinda alipojaribiwa, amejichukulia sifa ya kuwa na uwezo wa kutusaidia sisi tunaomwendee. Ndio maana Biblia inasema kwenye Waebrania, na tukikaribie kiti cha rehema cha Mungu ili tupate rehema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Wakati wa mahitaji ni upi? Ni saa ambayo umefunuliwa udhaifu wako ukajua kwamba huu ni udhaifu wangu, haya ni mapungufu yangu, kwa hiyo nahitaji Mungu anisaidie. Ule ndio wakati wa kukiendea kiti cha rehema. Unapojua madhaifu yako, sio wakati wa kufunika funika na kujificha. Hapana, kwa sababu yako tu, mimi ninayo, wewe unayo, yako tu. Kwa hiyo Mungu anayafunua. Bwana asifiwe sana. Lakini shetani akikuletea jaribu, akafunua majaribu, akafunua udhaifu wako, lengo lake ni kukuangamiza, kwa sababu yale majaribu yanakuwa yamebeba uharibifu. Na ndio maana Mungu ametanguliza ahadi yake, anasema mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa, saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote kuwajaribu. Kwa hiyo jaribu la shetani linakuwa limebeba uharibifu. Likija kwenye ndoa yako anataka kuharibu ndoa. Likija kwenye maisha yako anataka kuharibu maisha yako. Lakini Mungu anasema sikubali, sikubali. Hawa watu nimelipa gharama kubwa pale msalabani kwa ajili ya nafsi zao. Kwa hiyo hilo jaribu nitahakikisha nimetumbukia katikati yao ili kuwatoa katika saa ya kuharibiwa kwao. Bwana asifiwe sana. Anasema nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa kwako. Bwana asifiwe sana. Sasa nilikuonyesha jana mfano wa Ayubu na nikakuonyesha na mfano wa Yuda, kwamba Ayubu kilichomsaidia alikuwa na neno la subira ya Bwana, neno ambalo lilimfanya astahimili majaribu yale, akae auone ulinzi wa Mungu. Lakini Yuda hakuwa na neno la subira. Nikakwambia kwenye Ufunuo neno hili linaitwa neno la subira. Kwenye Warumi lile neno linaitwa ahadi ya Bwana. Anasema Ibrahim alipokuwa kwenye mtihani ule wa kutafuta mtoto na nini, siku za mke wake zimekoma hivyo, akiwa katika, anasema akiona ahadi ya Bwana hakusita kwa kutokuamini. Maana yake ahadi ya Bwana ilimpa kustahimili, ahadi ya Bwana ilimpa kumwamini Mungu, ahadi ya Bwana ilikava udhaifu wake wa kutetereka saa ya majaribu. Maana yake ulinzi wa Mungu ulishuka kumwambia Ibrahim, simama imara.
Usitetereke, usiende kwa mganga wala usipite shortcut. Kaa itazame ahadi ya Bwana. Ni neno la subira lililompa uvumilivu, lililompa ustahimilivu na kusubiri majira ya Bwana. Glory be to God. Bwana asifiwe sana. Sasa leo nataka nipige hatua kidogo kwamba Mungu akijua mpango wa shetani kutumia udhaifu wako kujinufaisha yeye, Mungu ametengeneza mkakati. Anasema mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, ili kuwajaribu watu wakaao katika uso wa nchi. Sasa Mungu anatulindalindaje? Huo ulinzi wake saa ya kujaribiwa kwetu unapatikana vipi? Pointi ya kwanza, ulinzi wa Mungu katika saa ya kujaribiwa kwako unakuja kwa njia ya maelekezo, kwa njia ya maelekezo ya Mungu. Maelekezo ya Mungu ni ulinzi tosha katika saa yako ya kujaribiwa. Kwa hiyo unapaswa kuwa makini katika saa yako ya kujaribiwa kwamba una maelekezo gani kutoka kwa Bwana. Kama hauna maelekezo, huwezi kupata ulinzi wa Mungu, kwa sababu maelekezo ya Mungu kwako ndiyo yanayovuta ulinzi wa Mungu katika saa ya kujaribiwa kwako. Hebu angalia pamoja na mimi kitabu kile cha Mathayo, Mathayo sura ya 26 mstari ule wa 41, anasema hivi: kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Alafu njoo mstari wa 37 mpaka ule wa 40, anasema namna hii: akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala, akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Bwana asifiwe sana. Fungua pamoja na mimi Marko sura ya 14. Marko sura ya 14 mstari wa 38 mpaka ule wa 41. Anasema namna hii: kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, ila mwili ni dhaifu. Akaenda zake tena akaomba akisema neno hilo hilo. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito, wala hawakujua la kumjibu. Akaja mara ya tatu akawaambia, laleni sasa mpumzike, yatosha. Angalia neno linalofuata, saa imekuja, tazama mwana wa Adamu anatiwa mikononi mwao wenye dhambi. Tazama, saa imekuja. Ulinzi wa Mungu katika saa ya kujaribiwa kwako. Yesu anawapa maelekezo kwa sababu ameshaiona hatari mbele. Anawaambia wanafunzi wake, ombeni, kesheni, msije mkaingia kwenye majaribu, msije mkapata uharibifu uliokusudiwa na jaribu ambalo liko mbele yenu. Kuna jaribu limekuja, limekusudiwa kuja, limebeba uharibifu.
Kwa hiyo ili mpate ulinzi wa Mungu, anawaambia kesheni muombe, kesheni muombe, kesheni muombe. Unajua hawakuwa wanamuelewa kabisa, hawakuwa wanamuelewa. Hawakuwa wanamuelewa. Anachokiona Yesu wao hawakioni. Hawakioni. Ndio maana unaweza ukayangalia majaribu alafu hata ukaona ni kawaida, usione hatari iliyo ndani ya majaribu. Lakini Yesu anaiona. Anajua kuna saa, kuna kipindi kinakuja cha kujaribiwa. Sehemu nyingine akawaambia, saa inakuja ambapo mimi nitakamatwa na nyinyi mtaniacha, kila mtu atakimbia kwao kwao, mtaniacha. Ni kipindi, ni saa ya kujaribiwa kwao. Lakini anawapa mbinu ya kupata ulinzi wa Mungu katika saa ya kujaribiwa kwao, lakini wanafunzi hawaelewi, hawaelewi. Kama tu vile ambavyo tunapiga makelele hapa, jamani tuombe, jamani tufunge, jamani. Kuna wengine hawaelewi, hawaelewi. Wanaona, wanachukulia poa, wanaona ni kawaida, wanapuuzia maagizo ya Bwana, wanapuuzia maagizo neno la Mungu. Lakini maagizo au maelekezo ya Mungu ndiyo yamebeba ulinzi wake. Kwa hiyo saa ilipofika Yesu anakamatwa. Uliza nini kilitokea? Unajua, pamoja na mambo mengine yote, Petro alichukua upanga wake namna hii, akaamua kumkata mtumwa wa kuhani mkuu. Yesu akamwambia, hatufanyi hivi. Ni kama alikuwa anamwambia kwamba nilishawaambia, ombeni msije mkaingia kwenye majaribu mkawa mnadharau. Sasa angalia mambo mnayoyafanya. Mnapigana kwa jinsi ya mwili. Akainama, akachukua lile sikio, akarudisha pale lilipotoka. Akamwambia Petro, unafikiri mimi siwezi kuita vikosi 12 vya malaika kutoka kwa baba yangu waweze kunipigania? Hii ni saa ya kujaribiwa kwangu, na ulinzi wa baba yangu uko pamoja na mimi. Maana aliomba, maana alikesha, maana alilia kwa baba yake, alifuata maelekezo. Kwa hiyo alikuwa hana mashaka. Ni saa, ni kipindi cha kujaribiwa kwake, lakini alikuwa na uhakika wa ulinzi wa baba yake. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya, glory be to God. Sasa anapowaambia wakeshe, unajua kukesha sio kukaa macho namna hii. Ni kwamba hivi umekaa macho namna hii mpaka asubuhi, nimekesha bwana. Sicho anachomaanisha Yesu. Anaposema kesheni, maana yake anawaambia hivi, anawaambia kwamba chukueni tahadhari. Yaani kila wakati muwe makini kwenye kila situation. Mjaribu aidha kumuona Mungu au kumuona shetani kwenye kila situation, ili muwe makini. Ndiyo maana ya kukesha. Ndiyo maana ya kukesha. Unapomuona shetani ujue nini cha kufanya, na unapomuona Mungu ujue nini cha kufanya. Lakini kuna saa shetani anaweza kuja usimuone, alafu ukapambana kwa jinsi ya mwili. Wewe hujakesha. Wewe hujakesha. Unaweza ukakaa hapa kanisani ule mikesha ya Ijumaa ile, macho hujafunga na kuanzia asubuhi mpaka jioni, alafu ukatoka tu hapo mtu akakutukana matusi ukaanza kupigana naye. Wewe hujakesha. Wewe hujakesha. Kwa sababu anachosema Yesu hapa, yani wakati mtu anakutukana matusi, ndani yako uwe umeshafunguka, unajua kwamba hili ni jaribu, hili ni jaribu, na umuone adui kwenye yale matusi kwamba anakuprovoke ili utoke kwenye mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo utanyamaza kimya, utajifanya wewe ni mjinga ili kupisha shari, kwa sababu anakuprovoke utoke kwenye mapenzi ya Mungu. Anakutukana ili upate hasira, alafu umjibu. Ukimjibu wewe umetoka kwenye mapenzi ya Mungu. Ndio maana anasema kesheni, maana yake muwe na ufahamu saa adui anakuja, ili muweze kujilinda. Vinginevyo ni ngumu sana. Kwa hiyo mtu anaweza akakufanyia kitu kwa sababu unakesha, tayari ufahamu unaingia rohoni mwako kwamba hapo usitie neno. Ndio maana Biblia inasema kwenye Petro, Yesu alipotukanwa, alipotemewa mate, alinyamaza kimya. Sio kwa sababu alikuwa hana uwezo wa kujibu, alikuwa anakesha, alishajua kwamba huu ni mtihani, hili ni jaribu, anataka kunitoa kwenye mapenzi ya baba yangu, na hakufanya hivyo kwa sababu ulinzi wa baba yake kwenye Saa ya kujaribiwa kwake ulikuwa uko tayari, kwa sababu alikuwa anafuata maelekezo ya baba yake. Na ndio maana wakati analia anambia, Baba, kikombe hiki ikiwezekana baba yangu kiniepuke. Wakati anaomba, Biblia inasemaje? Malaika wakaja wakamhudumia. Kwa nini? Kwa sababu unajua alifuata maelekezo ya baba yake. Yale maelekezo yakavuta ulinzi wa Mungu, yakawasukuma malaika namna hii. Malaika hawezi kuja mahali ambapo hakuna maombi. Malaika hawezi kuja mahali ambapo hakuna uchaji, haiwezekani. Kwa hiyo kama hufuati maelekezo ya Mungu, huwezi kupata ulinzi. Ndio maana nasema, nitakuonyesha huko mbele, malaika wa Bwana hufanya kituo kuwazungukia wamchao, sio waliookoka, wamchao. Maana unaweza kuwa umeokoka lakini humchi Bwana, huna hofu ya Mungu. Kwa hiyo nikikupa mfano wa pili, unaweza ukaona nilikwambia Jumapili kwa habari ya yule nabii mzee na yule mtu wa Mungu kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa 11 kuendelea. Yule mtu wa Mungu alipewa maelekezo na Mungu kwamba nenda kafanye wajibu huu, ukifika usile wala usinywe, sawa sawa, na wala usirejee kwa njia ile, rudi kupitia njia nyingine. Hayo ni maagizo kutoka kwa Bwana, ni maelekezo. Huo ni ulinzi tosha kutoka kwa Bwana. Lakini alipokutana na nabii mzee akaambiwa, mimi nami ni mtu wa Mungu kama wewe, malaika ameniambia njoo ule unywe utulie. Alipokiuka maelekezo aliyopewa na Mungu, ulinzi wa Mungu uliondoka saa hiyo hiyo, saa hiyo hiyo, kwa sababu hakufuata maelekezo. Ulivyoondoka ule ulinzi, lile jaribu lilikuwa limebeba uharibifu. Lile jaribu lililoletwa na nabii mzee lilikuwa limebeba uharibifu, likamharibu saa hiyo hiyo, kwa sababu ulinzi wa Mungu ulikuwa haupo. Shetani anapoleta mtihani kwako, anapoleta jaribu, maana yake anataka akutoe kwenye mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo jaribu kwa mtu wa Mungu lilikwenda kupitia yule nabii mzee, kwamba anataka amtoe kwenye mapenzi ya Mungu, asifuate maelekezo ya Mungu. Na kweli alipokiuka maelekezo ya Mungu, ulinzi wa Mungu saa hiyo hiyo ulimwacha, saa hiyo hiyo. Ndio maana Mungu aliwaambia wana wa Israeli wakati anawatoa Misri, akawaambia kwamba angalieni, na mtuma malaika mbele yenu awaongoze, awalinde, lakini msimtie kisirani, maanake fuateni maelekezo yake. Msipofuata hayo maelekezo, ulinzi wa Mungu hauwezi ukaenda na ninyi hata kidogo. Muangalie mke wa Lutu, saa ambapo malaika wameingia Sodoma, wanamuokoa Lutu na familia yake, wanapiga kibiriti Sodoma na Gomora. Anamwambia twende, jiponye nafsi yako, usigeuke nyuma. Neno la malaika ambalo limetoka kwa Mungu ni maagizo, maelekezo. Jiponye nafsi yako, usigeuke nyuma, twende. Mke wa Lutu akakiuka maelekezo ya malaika waliotumwa kuleta ulinzi saa ya kujaribiwa kwao. Nini kilitokea? Mke wa Lutu saa hiyo hiyo akawa nguzo ya chumvi, maisha yake yakaishia pale pale. Jaribu likaleta uharibifu kwa sababu ule hakufuata maelekezo ya Mungu. Hakufuata maelekezo ya Mungu. Kwa hiyo ulinzi wa Mungu ulitoweka. Ulinzi wa Mungu ulitoweka. Bwana asifiwe sana. Jumapili pia nilikupa mfano kwenye ile Kumbukumbu ya Torati 13:1-4 wa yule anasema kukizuka nabii katikati yenu atakayefanya ishara, ndoto, sijui na hili zikatukia, akakwambia uifuate miungu migeni, anasema usimkubalie. Hayo ni maelekezo ya Mungu. Kwa hiyo utakapomuona nabii wa namna hiyo akakwambia tufuate miungu migeni, ukamkubalia, maana yake unakiuka maelekezo ya Mungu. Therefore, saa ya kujaribiwa kwako hiyo, ulinzi wa Mungu unapotea. Kwa hiyo lazima Ule mtego wa huyu nabii lazima utaleta uharibifu kwenye maisha yako, kwa sababu nilikwambia kule kutenda kwake ishara na miujiza na nini sio genuine, ni kama chambo cha kukuvuta ili upate uharibifu. Na Mungu anakupa maelekezo unapokutana na mtu kama huyo akakwambia uifuate miungu usiyoijua, usikubali, usimkubalie. Wewe utakapomkubalia unakiuka maagizo ya Bwana. Therefore uharibifu utakaopata Mungu hahusiki, kwa sababu umeshindwa kufuata maelekezo. Ndio maana ninapohitimisha pointi hii nataka nikwambie hivi, saa ya kujaribiwa kwako, umedhulumiwa na mtu, umetukanwa na mtu, umepigwa na mtu, sijui umefanya nini, wana provoke mambo mabaya yatoke kwako saa hiyo, wasikie maneno maovu saa hiyo, wasikie unafanya vitendo vibaya saa hiyo. Tafuta maelekezo ya Mungu. Usitafute akili yako inataka ufanye nini. Usitafute watu wanataka ufanye nini. Wanaweza kukwambia mjinga sana wewe, umemwachaje kakufanyia hivi, unamwachaje? Wanakupampu. Wewe sikia maelekezo ya Bwana kwamba unapaswa kufanya nini saa ya kujaribiwa kwako, ili ulinzi wa Mungu uweze kuwa pamoja na wewe. Bwana asifiwe sana. Pointi ya pili, tunapataje huu ulinzi wa Mungu? Tunapata huu ulinzi wa Mungu kwa ile namna ambavyo Mungu anakupa mlango wa kutokea unapokuwa katika saa ya kujaribiwa kwako. Mungu anakupa mlango wa kutokea katika ile saa ya kujaribiwa kwako. Ule mlango wa kutokea ni ulinzi kutoka kwa Mungu. Mlango wa kutokea saa ya kujaribiwa kwako ndio ulinzi wenyewe. Akiacha asikupe mlango, maana yake hajakulinda. Lakini anasema atakupa mlango wa kutokea. Biblia inasema hivyo kwenye Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10 na mstari wa 13, anasema namna hii: jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita muwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Andiko nalipenda sana, nalipenda sana, nalipenda sana. Anasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Kawaida ya wanadamu. Maana yake anachosema hapa ni hivi kwamba hii jaribu linalokuja kwako ni kawaida ya wanadamu. Hauhitaji nguvu ya malaika ili kupambana na hilo jaribu. Ni kawaida ya wanadamu, maana yake kuna nguvu tu ya kibinadamu na msaada kutoka kwa Mungu. Yaani ni kawaida ya wanadamu, ni kawaida. Sasa nasema unapokuwa katika majaribu haya, kuna tabia ya Mungu inayomfanya Mungu asitulie, asitulie. Na hiyo tabia ni uaminifu. Anasema Mungu ni mwaminifu, hata waacha mjaribiwe kupita muwezavyo. Maana yake uaminifu wa Mungu unamsukuma Mungu kuyafanya yale majaribu yasikuzidi kimo. Anasema hata waacha mjaribiwe kupita muwezavyo. Maana yake anataka tujaribiwe. Mungu huyo ndio maana yake anataka tujaribiwe, lakini hataki tujaribiwe kupita tuwezavyo. Ndio maana yake, kwa sababu tunapojaribiwa, majaribu yanaibua udhaifu wetu au nguvu zetu, na Mungu anataka kunufaika nao. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine anataka tujaribiwe, lakini hataki tujaribiwe kupita uwezo wetu. Kwa hiyo anasema hivi, Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo. Maana yake anasukumwa na uaminifu wake kuyafanya yale majaribu yasije yakakuzidi kimo, yakawa oversize.
Mjaribiwe kupita mwezavyo. Mungu hiyo hataki. Kwa hiyo inamlazimisha alete ulinzi, inamlazimisha atengeneze mlango wa kutokea. Sio kwamba jaribu linaondoka, lipo, ila Mungu anasukumwa na uaminifu wake kuzuia lisizidi kimo. Na ndio maana anasema kwenye Ufunuo 3:10 kwamba kwa sababu umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kujaribiwa kwako. Kwa sababu anaona sasa jaribu ni kama linataka kuwa oversize, ni kama linataka kukuzidi kimo, na hawezi kuacha namna hiyo. Lazima afungue mlango ili uweze kutoka. Lazima afungue mlango ili kufanya lile jaribu liweze kuwa saizi yako. Bwana asifiwe sana. Ndio maana unaweza ukalia, lakini Mungu akiangalia anakuambia, mwanangu, hilo jaribu ni saizi yako. Pambana, hilo jaribu ni saizi yako. Usiende kulia wala kushoto, hilo jaribu ni saizi yako. Maana ameliminimize, ameliweka katika hali ambayo halitakuwa oversize. Hata kama shetani amekusudia namna gani, lakini Mungu anasema hataruhusu mjaribio kupita mwezavyo. Haiwezekani. Anasema ata minimize, atafanya mlango kiasi kwamba lile jaribu litakuwa saizi yako. Glory be to God. Kwa hiyo huna haja ya kuogopa, huna haja ya kutikisika unapoingia kwenye majaribu. Ingia kwa ujasiri kabisa kwamba Mungu nakushukuru kwamba hii ni saa ya kujaribiwa kwangu, lakini ninachojua umesema hutaniacha e Bwana, kwa sababu kama jaribu hili litaenda oversize, maanake utatengeneza mlango wa mimi kutoka. Glory be to God. Unamshukuru Mungu, unatembea kwenye ahadi za Mungu namna hiyo. Sasa wakati anazuia jaribu lisikuzidi kimo, maana yake anatengeneza mazingira ya jaribu kama nilivyosema litoshane na uwezo ulionao wa kustahimili, liwe lisiwe oversize. Ndio maana ukiona umestahimili jaribu, ujue kuna mlango Mungu ameutengeneza wa wewe kutoka. Ndio maana umestahimili. Kwa sababu anasema nini pale? Anasema ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribio kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea. Kwa nini atafanya mlango wa kutokea? Anasema ili muweze kustahimili. Kwa hiyo ukiona unastahimili, kuna mlango ameshatengeneza wa kutokea, hata kama wewe hauoni, aliutengeneza tayari. Ndio maana umeweza kustahimili. Anatengeneza mlango wa kutokea ili uweze kustahimili. Kwa hiyo ukiona umestahimili, maana yake kuna nafuu fulani Mungu ameitengeneza, na hiyo nafuu inaitwa mlango. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Labda nikupe mfano kutoka kwenye kitabu cha Hesabu, na mifano mingi. Kitabu cha Hesabu sura ile ya 11, takusomea mistari mingi mingi kidogo. 11 ukianza mstari wa 4 mpaka wa 6, anasema kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa. Wana wa Israeli nao wakalia tena wakasema, ni nani atakayetupa nyama tule? Twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure, na yale matango na matikiti na mboga na vitunguu na vitunguu saumu, lakini sasa roho zetu zimekauka, hapana kitu chochote, hatuna kitu cha kutumaini isipokuwa hii mana tu. Wameshachoka kwanza na hiyo mana, hawana hata shukurani. Twende mstari wa 18 mpaka wa 20 tuone pale. Anasema kisha uwaambie, haya ni maneno ya Mungu kwa Musa. Anambia kisha uwaambie watu hawa, jitakaseni nafsi zenu kabla ya kesho, nanyi mtakula nyama, kwa maana mmelia masikioni mwa Bwana mkisema, Ni nani atakayetupa nyama tule? Maana huko Misri tulikula na uheri. Basi kwa sababu hiyo Bwana atawapa nyama, nanyi mtakula. Nanyi mtakula. Hatawapa nyama, atawapa nanyi mtakula. Hamtakula siku moja wala siku mbili wala siku tano wala siku 10 wala siku 20, lakini mtakula muda wa mwezi mzima, hata hapo nyama hiyo itakapotoka katika mianzi ya pua zenu, nanyi mtaikinai. Tunaenda pamoja? Twende mstari wa 21 mpaka wa 23. Hapa sasa tunamuona Musa anasema, mstari wa 21 anasema, Musa akasema, watu hawa ambao mimi ni kati yao ni watu 600,000 waendao kwa miguu, nawe umesema nitawapa nyama ili wale muda wa mwezi mzima. Je, makundi ya kondoo na ng'ombe yatachinjwa kwa ajili yao ili kuwatosha? Au samaki wote wa baharini watakusanywa pamoja kwa ajili yao ili kuwatosha? Sikia maneno ya Bwana, mstari wa 23. Bwana akamwambia Musa, je, mkono wa Bwana umepungua urefu wake? Sasa utaona kwamba neno langu litatimizwa kwako au sivyo. Musa akatoka akamwambia, ya mpaka hapo. Anaambia Musa anapata kigugumizi baada ya Bwana kuwasikia wana wa Israeli wakilia, wakimkashifu kwamba sisi tunakumbuka nyama tulizokula kule Misri, masufuria hizi za bure, mmetuleta huku tunahangaika tu. Mungu kile kitu kikamkera sana, akamwambia waite hao, waite, waite. Akamwambia waambie sasa, nitawapa nyama na hawatakula kwa siku moja wala siku tatu wala siku tano wala siku 20, mwezi mzima, mpaka hiyo nyama itoke kwenye mianzi ya pua zao. Lakini huu ilikuwa ni jaribu kwa Musa, kwa sababu watu wanamtaka yeye ndio afanye hayo mambo kama kiongozi, wanamlilia. Musa anaangalia nitatoka vipi kwenye hili jaribu, anatafuta mlango wa kutokea, haoni. Haoni. Watu hawamuoni Mungu, wanamuona yeye. Lile jaribu ni la kwake. Akifanya mchezo anaweza kupigwa mawe, watu wanamlaumu, watu wanamnung'unikia. Anatoka tokaje kwenye huo mtego? Mungu anajaribu kumweleza kwamba sasa mimi nitakusaidia, nitaleta nyama, watakula mwezi mzima. Musa haingii akilini, anamwambia Bwana, hawa watu ni wengi hawa, Utachukua kondoo hawa wote, itatosha wapi? Au utachukua na samaki wa baharini, itatosha wapi? Mungu, itatosha wapi? Haiwezekani. Anahangaika kwenye lile jaribu, anahangaika manake haelewi. Chukulia kama wewe unapokuwa kwenye jaribu, unajua hata ukipewa ahadi ya Bwana unakuwa kama huamini vile, kwa sababu ya hali inayokutesa kwenye hiyo jaribu. Mungu anamwambia Musa, Musa, mkono wangu kwani umepungua urefu wake? Umepungua urefu wake. Anasema sasa utaona. Mstari wa 23, Bwana akamwambia Musa, je, mkono wa Bwana umepungua urefu wake? Sasa utaona kwamba neno langu litatimizwa kwako au sivyo. Utaona neno langu. Maanake anamwambia utaona nitakavyokutolea mlango, utakavyochomoka kwenye jaribu la namna hii. Nataka niseme namna hii, inawezekana hata wewe unapita kwenye jaribu la kiuchumi, unaangalia kulia kushoto, hakuna pesa, hakuna nini, una mahitaji mengi, huwezi kumiti mahitaji yako, kula yenyewe ni shida, unajua. Oh, sikia neno la Bwana jioni ya leo, usibabaike, unajua, maana mkono wa Bwana unajua haujapungua urefu wake. Unajua hata kama mazingira ulionayo hayana promise ya kwamba namna gani uchumi wako utakwenda kustawi tena, namna gani unajua utapata fedha ya kukukidhi mahitaji ulionayo, lakini sikia neno la Bwana kwamba Bwana atakutoa kwenye hilo jaribu, atakufungulia mlango wa kutokea, atakufungulia. Kwa sababu gani? Kwa sababu mkono wake haujapunguka, na neno lake siku zote ni neno linalotimiza ahadi yake. Glory be to God. Bwana asifiwe. Anaambia tutaona sasa kama neno langu halitatimiza, tutaona. Manake neno langu limebeba ahadi.
Makusudi ndio kusudia. Nataka nikwambie hakuna ugumu wa uchumi unaoweza kusimama mbele za Bwana. Hakuna ugumu wa magonjwa unaoweza kusimama mbele za Bwana, kwa sababu mkono wa Bwana haujapungua. Bwana asifiwe. Haleluya. Atafanya mlango, atafanya mlango, atafanya mlango, utachomoka. Maana yake atakupa kwanza uwezo wa kustahimili hiyo hali. Uwezo wa kustahimili hiyo hali. Utapita hiko kipindi utashangaa kwamba Bwana, nilipita pitaje, nilivuka vukaje. Bwana asifiwe sana. Angalia kwenye kile kitabu cha Kutoka, mfano mwingine, sura ile ya 14 mstari wa 8 mpaka ule wa 12. Hapa tunawaona walikuwa hawa mabwana wanatoka Misri kuelekea Kanaani. Wanafika mahali wanakutana na bahari, wanakutana na bahari. Hawaoni namna wanavyoweza kusonga mbele. Wakiangalia nyuma namna hii, wanakuta Farao na magari yake na wale maadui wanakwenda namna hii. Labda tusome kidogo, kwa sababu wengine hawanaga muda wa kusoma, wakitoka hapa hawasomi tena. Labda tuangalie hivi vifungu kutoka sura ya 14 mstari ule wa 8 mpaka wa 12. Anasema hivi: na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa ujeuri. Wa Misri wakafuata nyuma yao farasi zote na magari yote na magari yote ya Farao na askari zake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pi-Hahiroth, kukabili Baal-Sefon. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 13, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika, yani hawa mabwana, katika Misri, umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Waangalia watu walikuwa kule Misri, walikuwa wanalia ule utumwa wa Farao kwamba Mungu, Mungu tusaidie, tusaidie. Mungu akawatoa. Wanatoka wanakuja, wanakutana na kikwazo, wanakutana na bahari. Wanashindwa kukumbuka kwamba ni wao ndio waliomlilia Mungu awatoe. Wanaanza kumlalamikia Musa tena kwamba tulikwambia sisi usitutoe, ni afadhali tumtumikie Farao ili tuweze kula na hivi na hivi. Na angalia sasa umetuleta kuja kutuua jangwani, afadhali tungekufa huko huko Misri. Saa ya kujaribiwa kwao wanakosa shukurani, wanakosa kumbukumbu. Saa ya kujaribiwa, mimi nakwambia unasahau hata mema ambayo Mungu alishawahi kukutendea, unayasahau kabisa. Lakini Musa alijua cha kufanya, akajua kwamba yuko mtu ambaye ana uwezo wa kutulinda katika saa ya kujaribiwa kwetu. Akamwendea Bwana, akaanza kumlilia Bwana, na Mungu anasema naye ule mstari wa 14, 14, 15 pale anasema, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana. Anapozungumzia wokovu wa Bwana, anazungumzia ulinzi wa Bwana. Wokovu ni ulinzi. Mkauone wokovu wa Bwana atakavyowafanyia leo, kwa maana hawa wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, Mbona mnanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele, waendelee mbele. Glory be to God. Unajua saa ya kujaribiwa wewe huoni mlango, lakini Mungu anaona mlango. Walikuwa wanaona bahari, hawaoni njia. Mungu anaona njia katikati ya bahari. Wanalia, wanataka kugeuka. Mungu anamwambia Musa, kwa nini mnanililia? Endeleeni mbele, songeni mbele. Maana yake kuna njia katikati ya bahari, kuna njia ya kutoka kwenye hilo jaribu. Na Musa alijua hayo mambo na aliwaambia ndugu zake, msiogope, msilie, msihangaike, Bwana atawapigania na ninyi mtanyamaza kimya. Leo mtauona wokovu wa Bwana katikati ya majaribu. Glory be to God. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, hiyo changamoto, hilo jaribu unaloliona, ukiangalia huoni mbele, huoni kulia, huoni kushoto, huoni namna utakavyotoka, lakini Mungu anaona njia ya kutokea. Sikia neno la Bwana jioni ya leo. Musa anasema usiogope, maana ukiogopa utapoteza imani. Ukipoteza imani unapoteza neno la subira. Ukipoteza neno la subira huwezi kuvuta uwepo wa Mungu, huwezi kuvuta ulinzi wa Mungu. Mungu anachosema, songa mbele katika imani yako. Glory be to God. Usikate tamaa. Kama ni jaribu kwenye ndoa, huoni namna utakavyoendelea, Mungu anakuambia wewe ndio huoni, mimi naona, endelea mbele. Kama ni kazini unasema sioni namna, naacha kazi, Mungu anakuambia sio suluhisho, mimi naona njia, endelea mbele, kwa sababu ahadi ya ulinzi wake iko pamoja nawe. Anasema mimi nami nitakulinda katika saa ya kujaribiwa kwako, nitakupa mlango wa kutokea, na kila mmoja ataona kwamba nimetoa mlango. Glory be to God. Akamwambia Musa, una nini mkononi? Anampa maelekezo, anamwambia okay, hiyo fimbo ulionayo piga sasa. Musa anapiga namna hii, maji yanagawanyika, maji yanagawanyika. Wanapita wana wa Israeli. Mtu wa mwisho alipofika pale, Wamisri tayari wako katikati, wanaingia na magari na farasi, kacha kacha kacha, wanaingia namna hii. Mungu akamwambia Musa, chukua fimbo yako, piga namna hii. Bwana asifiwe. Alipopiga namna hii, unajua maji yalirudi, Farao, farasi na mpanda farasi wakaangamia. Wana wa Israeli wamevuka ng'ambo kule, wanaanza kumtukuza Bwana. Unajua wamepewa mlango kwenye jaribu, wanasema oh, Mungu ainuliwe. Farasi na mpanda farasi wameangamia. Nataka nikwambie namna hii, adui anaweza kupita kwenye njia uliyopita, lakini hawezi kufika mahali utakakofika wewe. Lazima aishie njiani. Kwa nini? Kwa sababu ya ulinzi wa Bwana. Glory be to God. Kuja adui atakuja, usiogope anavyokuja. Kuja atakuja, lakini hawezi kufika mahali ulipofika wewe, kwa sababu Bwana yuko anawalinda wamchao. Glory be to God. Oh, hallelujah, hallelujah. Yes. Kwa hiyo huna sababu ya kumwogopa adui. Wewe muangalie Bwana, anasema Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Saa hiyo Mungu ametoa mlango. Oh, unakuja kwenye madhabahu ya Bwana. Watu hawaelewi, lakini wewe unamsifu. Naambia mchungaji, moyo wangu umejaa shukurani, ninahitaji kutoa sadaka yangu mbele za Bwana, maana nilikuwa sioni njia kulia, nilikuwa sioni njia kushoto. Oh, lakini kwa mkono wa Bwana, Bwana amenifanyia njia mahali ambapo sikuona njia. Watesi wangu, oh, Bwana amewaangamiza wote. Walikuwa wana uwezo kuliko mimi, walikuwa wana nguvu kuliko mimi. Nilikuwa dhaifu, lakini udhaifu wangu ulinifanya nimlilie Bwana. Bwana alivyoona udhaifu wangu, oh, akadhihirisha nguvu yake, maana nguvu ya Mungu wangu inadhihirika katika udhaifu wangu. Glory be to God. Hayo madhaifu yanafunua kwamba wewe huwezi kujipigania, wewe huwezi kujitetea, lakini mtetezi wetu yu hai, naye atakuja kwa majira yaliyokusudiwa. Glory be to God. Yes. Ayubu anasema mtetezi wangu yu hai, maana anajua uko mlango, uko mlango, Bwana lazima afungue, lazima afungue. Jesus. Ah. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Nina pointi nyingine, lakini nadhani kwa leo Niishie hapa, tutakuwa na pointi zingine, tutaendelea kesho tunapomalizia. Lakini nikutie moyo mtu wa Mungu kwamba tunapopita katika majaribu, kumbuka ya kwamba ahadi ya Mungu ya kuachilia ulinzi wake iko pamoja na sisi, kwa sababu nafsi zetu ni za thamani sana. Mungu hawezi kuacha tujaribiwe kupita tuwezavyo. Ndio maana alimpeleka Yesu mafunzo kwa njia ya vitendo, ili ajue ugumu, ili ajue namna ya kutusaidia, ili ajue namna ya kututetea. Usifiche udhaifu wako saa ya kujaribiwa kwako, maana majaribu inakuja kukuonyesha kwamba huna nguvu wewe, unamhitaji Mungu aliye hai. Wana wa Israeli kwa namna yoyote wasingewaweza wa Misri. Wenzao wana magari ya kivita, wenzao wana mafarasi, wenzao wana misaili za kutosha, wao hawana kitu, lakini walikuwa wana Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Mungu akawafanyia mlango, akawafanyia njia mahali pasipokuwa na njia. Anasema mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa kwako. Jaribu lile lilikuwa limebeba uharibifu wa kuharibu, kuwaua wana wa Israeli, lakini Bwana aliwalinda saa ya kujaribiwa kwao. Alizuia uharibifu usiweze kuangamiza maisha yao, kwa sababu Mungu aliwapenda, kwa sababu wao ni wa thamani. Nataka nikwambie wewe ni mtu wa thamani sana. Usinywe sumu, usitoke hapo ulipo, mwangalie Mungu aliye hai. Shika neno la subira ya Bwana, litakuvusha mtu wa Mungu. Glory be to God. Yes. Basi tunapokwenda kwenye maombi, Jonas utakuja kutuongoza kwenye maombi. Hebu kulingana na somo lilivyokwenda, ingia kwenye maombi, muulize Mungu, mwambie Bwana, inawezekana sasa sio saa yangu ya kujaribiwa, lakini itakapofika, e Bwana, nipe neno la subira litakaloweza kunivusha, nipe kuiona ahadi yako e Bwana, ili niweze kuvuka. Ninaamini katika ulinzi wako e Bwana, nitetee, nipiganie, na utashangaa, utauona wokovu wa Bwana, utauona ulinzi wa Mungu aliye hai ukikufunika, ukikupigania, ukikutetea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yes.
Unaweza kusimama kwa miguu yako, tumwabudu Mungu kwa dakika chache.
Jesus.